Yaani kwa mbali unaweza kusema kabisa kwamba lile swala ambalo linazungumzwa kama tetesi kubwa kwa kijana Mohamed Hussein, huyu kwa sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Simba, ila tayari yani kwa yale yanayosemwa na hata kwenye nukuu ya msemaji wa klabu Yanga Ali Kamwe ambaye ni semaji la CAF katika kuzungumza, anakwambia kabisa kwamba mlizani tumemaliza, lakini ni swala la muda tu. Tayari unaambiwa kwa taarifa zilizopo, bosi wa klabu ya wananchi GSM Bwana Ghalib Said Mohamed ameamua kuplace offer kwa kijana, yani kumwekea bunda nono, bunda zito kwa upande wa usajili wa dirisha dogo, ambao kama itaweza kukubalika na kama kijana ataamua kubadili maamuzi yake kutoka kwenye klabu ya Simba na kuja kwenye klabu ya wananchi kwa kile kitita ambacho tayari GSM ameamua kumwekea, manake huenda ikawa ni surprise kubwa, na Yanga wameweza kutangaza jambo zito kwamba hawajamaliza. Hivyo wameweza kuzungumza kwamba kuna striker lakini pia kuna beki bora ndani ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujajua ni striker gani huyu ambaye tayari ameshatua katika ardhi ya klabu ya wananchi. Lakini pia swala lingine ni beki ambaye anasifika na anaambiwa kabisa kwamba tayari pia yupo kwenye rada za scouting area za klabu ya wananchi. So nafikiri kwa upande wa Mohamed Hussein kuweza kutoka kwenye klabu ya Simba na kuja kwenye klabu ya Yanga, sio kwamba labda haiwezekani, lakini tayari yale mapenzi na ule ubora pamoja pia na yeye mwenyewe kuweza kuingia kwenye mfumo tayari inakuwa sio rahisi sana kuweza kufanya maamuzi hayo, licha kwamba itategemea pia na ofa ambayo GSM ameamua kuplesi, kwa sababu inavyoonyesha dalili kwamba tayari GSM ameweza kuweka nia na possibility kubwa kabisa ya kutaka saini ya mchezaji huyu. Kwa hiyo itapofikia kwenye upande wa maslahi, kama Mohamed Dewji atakuwa yuko chini, basi huenda ikawa ni rahisi sana kwa Mohamed Hussein kuweza kufanya maamuzi, lakini pia na hata wakala wake kuweza kutamanishwa na kitita hicho ambacho tayari inaonekana dhahiri shairi kabisa itakuwa sio tetesi tena, bali itakuwa ni swala la possibility ya yeye Mohamed Hussein kuweza kusaini ndani ya klabu ya wananchi. Sasa watu wengi wamekuwa wakitoa ushauri na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwa upande huu mkubwa sana kwamba labda pengine Mohamed Hussein kama atachukua maamuzi ya kuondoka kwenye klabu ya Simba na kwenda kwenye klabu ya Yanga, basi kuna mawili, aidha ni kuendelea na kiwango chake kile kile ama ni kudrop, kwa sababu pia hiyo inaweza kutokea na huenda asiwe katika ubora ambao wananchi wanaotegemea. Hivyo kwa sasa hivi anang'aa, lakini pia amekuwa akipata wakati mzuri kabisa wa yeye kuweza kuwa katika wakati bora anapokuwa kwenye pichi na ndani ya uzi wa wekundu wa Msimbazi. Swali, je, endapo kama itatokea klabu ya wananchi kwamba ameweza kumsaini Mohamed Hussein, kwamba unaona ama unahisi kabisa kwamba atakuwa amefit 100% ama itastahili na yeye aweze kupewa muda? Na kwa upande ambao utakaouona kama endapo atakuja kwenye klabu ya wananchi, unahisi kabisa Yanga itakuwa imeweza kupata mtu sahihi kabisa katika eneo la ulinzi ama la? Basi nafikiri drop comment zako, ushauri, maoni, ila usisahau tu kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel ya Hatuboi Media.